Naitwa Halima Chake, mimi ni mratibu wa mbio za TRANSEC Lake Victoria Marathon katika mkoa wa Mwanza. Mbio hizi huwa zinaandaliwa na kampuni ya Kansen Ventures. Ikiwa huu ni msimu wetu wa nne, yani ni mara ya nne mbio hizi zikifanyika. Kila mwaka baada ya mbio huwa tunatoa kile kidogo tulichopata kwenye jamii, yani CSR, Corporate Social Responsibility. Mwaka huu tulionelea tumguse mtoto wa kike, yani Empower a Girl Child, ambapo tulionelea tusaidie watoto wa kike 500 katika wilaya ya Ukerewe. Kwa hiyo tuligawa taulo za kike kwa watoto wa kike 500 katika shule za sekondari za Ukerewe. Kwa nini tumegawa taulo za kike? Kwa sababu tunaelewa changamoto gani ambazo watoto wa kike wanapitia, ikiwemo kuto kuhudhuria masomo, lakini pia unyanyapaa na kuwakosesha kujiamini pale wanapokuwa katika wakati huo. Hivyo sisi kama Kansen Ventures au TRANSEC Lake Victoria Marathon tulionelea tuweze kumsaidia mtoto wa kike ili kuweza kumuinua kwenye elimu, lakini pia kwenye majukumu yake mengine ya kijamii. Na hili litakuwa ni zoezi endelevu kwa sababu lengo lilikuwa ni kuchangia taulo za kike kwa hao watoto 500 kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo tumeanza kwa awamu ya miezi mitatu, alafu baadaye tutamalizia miezi iliyobakia.
Hedhi salama, hedhi salama. Kwa bahati nzuri sana nimeshaikuwa balozi wa hedhi salama kwenye maeneo ambayo mimi nilitoka. Nilikuwa wilaya moja hivi kule Kisarawe, mkoa wa Pwani, na tukawa tunapata wadau wengi kama hawa Soft Care hawa na wengine na wengine na wengine, wakawa wanaleta hizi nani nyingi sana. Tunakwenda kwenye mashule, tunaita wanafunzi wote assembly, wa kiume na wa kike. Na jioni nikuombe sana Liseo, next time niombe sana wadau, hatuhitaji kuwaleta watoto wa kike humu wenyewe, leta hao wenyewe. Saa ingine hata umekaa darasani, akiingia kwenye siku zake anaogopa kumwambia jirani yake ambaye ni kaka yake kwamba bana, mimi kamwambie mwalimu labda nimechafuka, si ndio? Yeye haja anisaidie taulo la kike ili niweze kubadilisha. Sisi tunasema tunavunja ukimya. Awe baba, mlezi, kaka, mama, nani, wote lazima hedhi salama. Wanasema bila hedhi salama hakuna uhai. Hedhi salama matokeo yake ni sisi ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Sio kama tunaelewa? Walezi mmenielewa? Tunaleta watoto wa kiume na wenyewe waweze kupata hii elimu kwamba tunavunja ukuta na tunavunja ukimya kuhusu masuala ya hedhi salama. Hilo nataka tu niliweke vizuri ili kwa sababu ningetamani kuona watoto wa kiume wako kule kama tunapoadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, tunapoadhimisha siku ya wanawake duniani, tunakuwa na wababa, tunakuwa na wamama na wamama. Kwa sababu mtoto wa kike ambaye leo hatukumleta hapa, kama mamake au mama asingepata hedhi asingezaliwa, si ndio?
Tusiogope na wala tusione aibu. Kwa hiyo sio unakuwa una hichi kitu unakificha, yani unaficha, no. Kuwa na amani, kuwa happy. Hata ikitokea shuleni kumfuata mwalimu au matron kumwelezea, usiogope, kwa sababu hii ni ya kwetu, wala sio kwamba tunatakiwa kuogopa na kuficha. Tunatakiwa tuwe wazi, kwa sababu hiki ni kitu kizuri, tunaweza kusema ni kitu kizuri, kinajaza dunia.
Na usia mdogo kwa wanafunzi, kwa hichi kidogo mlichopewa, mkakitumie vizuri, mkakitumie kwa sababu mmeonekana na uhitaji, ndio maana mmepatiwa. Kwa hiyo mkitumie vizuri ili kiwaweke utulivu darasani, ili muweze kuwa wakina Samia wajao, wakurugenzi wajao na watu wengine mashuhuri wajao.
Vijana wadogo zangu, wanangu wa mwanangu, nyie ndo mama wa kesho. Ni mama wa kesho. Kilichofanyika kinawatengeneza kuwa wamama wa kesho. Kwa nini wamama wa kesho? Kuna changamoto kubwa ya ugumba, eh? Ugumba ni tatizo. Leo mkiwa wadogo hivi mnaweza msioni kama ni tatizo, ila ukiwa mtu mzima ukawa na changamoto ya ugumba, unaweza ukajua anapitia vitu gani vigumu, changamoto gani ngumu. Kwa ni wasihi, matumizi sahihi ya pedi yanatengeneza mama wa kesho. Hivyo hizi ni kwa ajili yenu nyinyi mama wa kesho. Usimtazame shangazi kwa sababu ameshakuwa ni mama. Usimtazame mama kwa sababu ameshakuwa ni mama amekuzaa. Jitazame wewe mama wa kesho.
Kwa naomba mtumie kwa usahihi kama ambavyo mmeelekezwa na wataalamu, kutumia pedi vizuri. Sawa vijana wangu?
Mimi niendelee kuwashukuru kama wengine walivyosema kwamba tunashukuru sana kwa shirika hili kwa ibada mnayoendelea kuifanya. Niombe sana, huko shuleni kwetu changamoto ni nyingi. Hawa tuliowaleta ni wachache, wengi tumebaki nao huko. Siku Mungu akiongeza mkono wa baraka kwenye kazi yenu, mtuongezee idadi ya watoto. Kwa kweli tunashukuru sana, na hawa watoto sasa hata wakitoka hapa kuna kitu wamekipata.
Salama. Asanteni sana. Mimi napenda kuwashukuru. Napenda kuwashukuru kabisa. Yaani nimefurahi kwa ujio wenu, nimependa. Napenda kuambia mrudi tena kwa siku nyingine, kama mlivyosema baada ya miezi 3 mrudi tena. Mimi nitafurahi kama mkirudi tena.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.